Naenda kujinyonga.
Ah, we kwenda kisirani yako. Kwenda ukakufia mbele, sinikufia hapa mimi.
How are you doing, guys? I know everyone is fine and you still remember the English exam that you did.
Yes.
Bila kupoteza wakati, nitaanza kuwasomea matokeo yenu, nikianza na mwanafunzi aliyefanya vibaya zaidi hadi kwa yule aliyefanya bora kwa wote. Onsongo Abraham. Na inaonekana kizungu kinakupiga chenga sana.
Wewe kwanza ngoja kukufa. Tena kwa chumbaki nikuulize maswali ya ujinga.
You are a goat.
Wa kufuata ni James Maina Ng'ang'a.
Hata mmenikasirisha tu bure.
The second person was Titi Terence. And therefore, number one was... Oh my God. Hii ni ng'ombe hata haikuandika jina na imepata sufuri. Huyu ni Makoha.
Watu wengine sijui wanakaanga namna gani. Mnaharibu mtu muti hata nilikuwa
Na Makoha, wewe ni msumbufu sana na ulishinda ukisema wewe upangwingwi. Leo utapangwa.
Mimi sipangwingwi.
Kwa hivyo number 1 alikuwa Titi Terence. Number 2 James Maina Ng'ang'a. Number 3 Abraham Onsongo.
Watu wakini.
Wa mwisho alikuwa Makoha. Na Makoha, wewe ni msumbufu sana. Juu ya hiyo story unaenda kumwona Mr. Ondiek na madamu kwa staff room upate punishment yako. Akienda tumchekele.
Usimcheke mtu ambaye ameanguka. Usijaribu.
2 hours later.
Ni 10.
Wekelea.
Ya tatu. Ya tatu. Serikali mzuri.
Naenda kujinyonga.
Ah, bana Makoha usiende, tunakuhitaji bado.
Naenda kujinyonga.
Ah, we kwenda kisirani yako. Kwenda ukakufia mbele, sinikufia hapa mimi.